Hello, hello. Good morning, good afternoon, good evening. Today tutaenda kufanya analysis kwa hizi pair za synthetic indices. I'm glad that you are going to follow up na tutaenda wote kwa pamoja bila kuwa na mtu ambaye ata drag behind. Sasa tutaanza na hii pair ya V25. Ngoja tuende kwenye load. Tuta move na zote hizi kama unavyoona hapa. Jump 25, cha, jump 25 leo. Oh. Alishuka this much. Okay, tutaanza na one day, tuna delete everything, then tutaanza kustart na one day, tuone structure ya market inaendaje. Okay, tukiangalia this structure naona kama market huwa ikimove kwenye hii angle na same here, hii angle hii hapa, market imekuwa ikirange humu ndani na haijaweza kuvunja this angle. Kuna ups, hakuna downs, hali zote inachezea humu ndani. I think everyone can see this na can't argue with me. Naamini wote tunaweza tukaona na sidhani kuna mtu anaweza aka argue na mimi. Oh, I believe tunaonana vizuri. Yeah. I've just woke up, so. Ah, kianani. Okay. Hii ndo 24 hours yetu. Kwa cha kufanya tunaingia hapa, then tunatoa rangi tuweke nyeupe ili tuone what's inside. Even though rangi yetu ilikuwa ni hii, yeah. Okay, nishaijua. Turudi kwenye nyeupe, then one day ya leo inaonekana kumcover huyu day wa jana. Kwa hiyo inaonekana tunarudi kwenye downtrend yetu kama kawaida, kama akiweza close chini ya hii angle hapa, huyu kitu akiweza close chini ya hii portion hapa, hapa ndo kuna strong, hapa ndo kuna strong nini, hapa kuna strong resistance. Kwa hiyo akiweza ku close na akaacha nyama, akaacha body chini ya hii sehemu, tutafikiria ku sell. Then now we selling, tuone huyu jamaa kashuka hapa hapa, karudi hapa, tunamshukulia hapa, then tuendelea naye chini mpaka kwenye hii support inayofuata hapa. Yeah. Support inayofuata hapa, hii support inayofuata hapa. Yeah. Kwa hiyo this is a moment. Tukirudi back to H4, H4 ndo hii hapa ina move hivi. Hapa kwa kuna kelele nyingi sana hapa kwenye show this place here kuna kelele nyingi sana, but it's not a big problem. Turudi kwenye H1. Here it is H1. H1 hapa bado hatujaona anything, kwa sababu baada ya hii impulse what you are waiting is a pullback. Pullback obviously itaenda maybe jimkamate huyu, this place here, this place here, and this place here. Onekana kuna structure nyingine hii huku ina resistance. Kwa hiyo let's hope aje ende mpaka eneo fulani hapa, then you can take it, kwa sababu hii ni impulse. You are waiting for a resist, for a Consolidation au repay au pullback ije the same mpaka hapa, then you can proceed, kwa sababu hapa kuna hii structure hapa na kuna hii resistance hapa juu. That's it, just as simple as that. Kwa hiyo kama tukimchukua akija mpaka hapa na pullback, tunaonekana kama akiweza kuzidi, okay, there is this angle hapa ambayo tukaishi nayo sisi. Ama let's cover this up mpaka huku, mpaka this place here. Anaweza kuzidi akaja kwenye hiyo angle hapo, kwa sababu inaonekana kwa kuna liquidity level au sehemu ambapo liquidity iko imegain, yani kuna nguvu kubwa, ndio sehemu ambapo soko lilishia last time. Kwa hiyo tutaweka hapo pending order yetu kama tukiona anakuja, tukiona pia tusiweke pending order, tukasubiri soko likubali kabisa movement ifike hapa juu, I mean lifike lionyeshe change of nini, change of market structure. I mean ilikuwa inakuja kama uptrend kwa sababu hii ni pullback inaenda kwa uptrend, ionyeshe change, imechange kutoka kwenye uptrend inaingia kwenye downtrend, alafu tutakuja kumchukua kama engineering liquidity ama double top kuonyesha hii ni reversal. That's it. Lakini at our most, yani most high place hapo ni hapa, tutaweza kuchukua soko kama akiweza kufika. Kwa hiyo let me put this order block, lakini short I'm just waiting. I mean niweke hii kitu yangu hapa, 50 pips is too much. 30, no, still too much. Let me go down. It's too much for real. It is too much, lakini I'll just be watch. Tena bado na hii angle hapa tujaicover. I mean up. God is 40 pips, it's too much. And we are adding mpaka hapa. Why this place? Only 234 pips. Kwa hiyo it is risk ratio of 1 to 5. Still too sorry, still too big for us. Sorry. Okay, I'm back then. Okay. This is a place here for real. This is to take a beautiful setup. It has no any problems with anybody. Okay. Can we take these ones here, these lows hapa? Tudili na hii low hapa ambayo ndo inakuja kumkamata huyu hapa. Ama I send this one kwa sababu tukiangalia tunaangalia hii part hapa, hii ilikuwa kama resistance kwa juu, kaja ikaa hapa, kwa sababu hapa inaonekana lina nguvu, lina shida sana hapa, kuna strong nini, strong rejections. Kija hapa ikawa rejected tena pia, alivunja karudi hapa. Kwa hii looking hajaishia hapa kwenye double top. Kwa hiyo what we'll be watching kwenye 15 minutes, tuangalie hii part hapa ndio soko liji, I mean kwenye e body ilipoishia hapa pa yeah, na hii body ilipoanzia. Kwa hiyo turudishe hapo kama entry yetu, alafu huyu tumshusha, narudi kwenye 5.7 ambapo tunachukua 234, tuna risk ngapi? Is it, no, is it 4? 500 bro, mpaka hapa juu at least 1 to 5, 500 pips. Oh, inabidi niweke lot size ya kawaida hapo. Okay, let's move down then. 5 minutes, just checking tunakiki. Yeah, it's same place. Kwa tumeweka same place. Yeah, sure. Iko same sahihi. I think sidhani another thing kuzuia hii entry yetu, labda tuisogeze very in Mpaka hapa, then tuipandishe juu kidogo. Is it? Kwa hiyo we are looking forward kwamba soko lije shike hapa then liendelee kwenda chini. Let me lock this part. Turudi juu na impulse ifike hapa liendelee kuja chini, lakini kama tukiona change of structure, basi tutaweza yetu stop loss yetu kusogeza chini kidogo na kuweza ku add lot size zenyewe kubwa kubwa. That's it, brothers and sisters. Okay, tuipunguze. Naona imekataa kwenye scale ratio yangu 1 to 5 ya imerudi 1 to 5. 1 to 5 sio mbaya at least. Okay, tuna save this pair, turudi at least kwenye 30 minutes, sio 5 minutes. Yeah, hii ndio sehemu ambayo tutaangalia hapa. I choose that place, nimeacha hii, sio mbaya, kana kwamba itachukua hapa, then stop loss yetu juu, then chini hapa. Yeah, sure. So hii ndo entry tunayotegemea ya jump 25. Let's move forward. No, I'm vizuri, nanisikia vizuri, we are moving very wote kwa pamoja. Moja. Naona kama inakuwa slow. Believe tumerudi vizuri. Tunaenda kwenye 24 hours kama kawaida. 24 hours we end up delete everything. Pop. Okay, this is our market. Na market yetu ilikuwa ikichukua uptrend. Let me use black. I love black. Blue naipenda kwa sababu hiyo ndo rangi ya profits. It must be defined by profits. That's it, ndio maana naipenda blue kwa sababu ni rangi ya profit and I like to be defined by success, not failure at all. Hii ndo the main trend line ya kwetu, na ukiangalia soko hapa ilikuwa lina rejections, lakini ina force kuivunja rejection part hapa. Rejection area niweke hii ray kwa sababu haijaenda sehemu kubwa zaidi ya this part tu. Hapa soko ilikuwa na rejections na lilijaribu kuwa rejected, lakini bado linajaribu kutafuta namna ya kuivunja. Of course mpaka huku juu. Okay, kwa from this observation tutachukua hii rectangle cover kwamba this area lina kuwa rejected, this zone hii soko linakuwa rejected. Kwa hiyo next time nitajitahidi niwe vizuri. Yes, kwa don't worry, it's just to wake up job kazi bila hata kuoga bila kujiandaa. That's it. Wake up kazi until you make it. That's it, brothers and sisters. You just be going until you make it, okay? Okay, tukitoka hapa tuikuze this part, tutaitoa hapa, tutaikava mpaka hapo juu. This is our second trend line ambayo naamini tukienda kwenye 4 hours ndio tutakayoiona. Kwa hiyo what are we observing kwenye hii market ya jump 50? Jump 50 tunachokiangalia kwa sasa, tunachomwangalia kwa sasa jump 50, tunaangalia avuke hii part, na inaonekana kuna another trend line hapa iko hapa. Kwa let me remove this line kwa sababu kuna main structure hapo juu ambayo ameshaifikia. Tuchukue tu trend line moja ya pili na trend line moja nzito ambayo let's keep going down. Tunataka kuona this thing hapa juu. Kama imeshavunja basi na kama imekaa vizuri basi inaonekana ili soko litakwenda juu zaidi. Let me put this thing up. Tani nige no. This place that naona soko vizuri.
Okay. Let me try kama hii trend line nakubali au la. For real hii trend line inakubali. Kwa hiyo no, I don't think so. I don't think so. Let me check, let me check, let me check. No. No. Ishaharibu hii kitu. Violate all the rules of trend line. Sorry. Kwa hiyo from this effect tunachokagua hapa kwenye hili soko, tarudi kwenye 4 hours. Tunasubiri hili soko lije livunje this part, lirudi hapa, then can proceed with the top. Na nayo hapa mpaka wapi? For real, ngoja tutaenda kuiangalia kwenye one day, lakini mpaka tuone structure imekuwa violated na imeacha nyama juu. Kishacha nyama juu, tunai recover, I mean tunaifanyia pullback au retracement, then tunaitegemea pande juu sasa kuendelea. Kama nilikuwa navuta nguvu, kwa namaanisha hii ndio impulse correction uptrend, tunaendelea. Ngoja, before going back tunataka kuona hapa projected area ni wapi. My internet is somehow slow. I'm sorry guys. It's somehow slow, so to bear with me. Let me save this. Alafu ni refresh. Tuna load chart yetu ilikuwa ni jump 50. Okay. Ngoja load this data over here. Kisha load tutaona projected area huko ni wapi tunai. Bado haijaja. I don't know why. Tena kwa very very slow. Twende huyu. Jump 25. Sasa jump 25 is very easy. Tulisema kwamba nasubiri arudi hapa, then tutaweka entry zetu. For the meantime tutaweka lot size ndogo sana. Alafu tukiona ime change of structure, let's go. Tunaenda kubadilisha lot size zetu. Okay, ladies and gentlemen, up kuna this first part here is too far. At least tucheze na hii part hapa. Kwa hiyo part ya kwanza chukua hapo, part ya pili let's pick up this one, ya tatu let's pick up this one up here. No, come on, let's pick of something up here. Chukua kwenye body hapa. What I'm speaking ni kwenye e body. I'm not taking it to the wick. Sorry. I'm speaking to this body. Yani naongelea kwenye e body hapa. Is 24 hours hapa. Yeah. E body hapa. Then to the peak of this wick. Then to this body over here. Hizi ndo projected places au areas kwetu, ambayo hii main ya juu itaicover na zone. Tumshushe kidogo kidogo, yeah, no, it's too much somehow. Yeah, come on, Sio mbaya, sio mbaya, it's okay. Sasa this is our projected areas. In fact kule juu ipo pia nyingine, lakini kwa sasa ndo tunaangalia sana hiyo angle hapo. Sorry guys. Ah, no. What is this? Okay. Yeah, it is everything tunachokihitaji hii hapa. So what are you looking? Tunaangalia 300 pips, 300 to 400 pips, the first TP, second 500, third obviously is up to 1000. Kwa hiyo that's it, tunatazama na kama kikataa kireject that area. Sorry, just written up. Just a moment. So ndio hivyo yani. Kama ikiweza kureject this area, akamvunja hii trend line akarudi hapa, tutamsell, tunasubiri avunje hapa, tumsell rejected area hiyo, kwa sababu sometimes this raising, I mean ascending triangle sio lazima iwe ivunjie juu, sometimes inavunjiaga chini. Kwa hiyo hata kama ikivunjia chini tuko nayo, tutaiacha. Let me take it to 4 hours, then save up. Yeah, reset chart. Let me reset the chart. Okay, hapa tuna save. Okay, tunaangalia V25. Is there any V25 huko chini? V50, V10, 75, 75 copy, tunafuta hii. Aha, 75 day 75 hii. Tutafuta moja kati ya hii 75 day na 75. So hii tutairename kwanza, tutaipunguza hii 1D tubakie V25 tu. Yeah. Kwenye day, then tutaanza ku delete everything. What are you watching? Triangular structure. This thing is as simple as drinking water. As simple as drinking water. Sorry guys. So V25 days zilizopita, you can see tunaona uptrend, even though kika trend inaita respect, kwa sababu imekaa uptrend ya kishikaji shikaji sana. Ya kwanza hiyo, ya pili itaishia fulani hapa, ya tatu itabidi iende. Well, kama trend tatu hivi ndo zitafanya kazi. Ya pili itatoka hapa itarise mpaka maeneo fulani hapa, alafu ya tatu itatoka hapa, then itarise mpaka maeneo fulani ambao all of this it is useless kwa sasa. At least ningepata trend line moja ambayo ina kwa location zote ingekuwa imefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo in the meantime to identify two areas key zones ambazo soko linatakiwa ku respect. Ya kwanza ndio hiyo, pili ndio hii hapo ambapo naona soko lipo sasa hivi, alafu ya tatu hii hapa. Kwa hiyo what we are watching hapa, naona kama soko linazidi kuishiwa nguvu alipofikia hapa, even though kaja kama meza hii hapa. Kwa hiyo what we are watching, tusubiri hii angle iwe broken. Akishaenda ku broke, tunamwekea hapo line yetu, akija ku retest, then change of structure kabisa kwenye retracement, then we are good to go. Lakini kwa sasa anything can happen. Kwa the best area na the best part tukumsubiri This is at hapa. Tuchukue nili yetu, tuchukue nini inaitwa hii ray. Oh yeah, it's not a ray. Hii sijui nini sawa mpaka hapa. Kwa hiyo hii ndo angle ambayo tunaisubiri. Let me put this color to blue. Yeah, hii ndio angle ambayo tunaisubiri. Kama akivunja basi tuone retracement na tutaendelea na hivyo hivyo, sambamba na hivyo tunasubiri angle hapa. Akivunja the same thing. Kwa hiyo meanwhile tuweke hivyo, yeah sure, tuweke hivyo, nikiweka nilitasumbua chini. Let's go down, lakini tujilimit kutoka kwenye daily time frame, lakini moja mbili hivyo imeenda mpaka hapo. Na tucheke nayo tu. I think the best option for this trade ama for this pair ni kuiacha. Of course niliona entry huko chini kwa blushed out, sasa nikaiacha, nikashinda kuichukua, lakini from right now I'm not defined by fear, I'm not defined by anything but success. Kwa hiyo tutaenda kudelete hiyo, tutadelete pia na hichi kitu hapa. Come on. Na oh, let me delete one after another. If I can defeat you, I will join you. Hiyo ndo rule ya ushindani. Kama huwezi mshinda mshindani wako, basi mjoin. Kwa hiyo hii ndo area yetu ambayo tunaisubiri mpaka afanye maamuzi. So hapo kwa sasa kuna reason ya kuchukua hii trade mpaka at least Jumatatu tuone either kama kavunja hapo juu pap, tuchukue hapa, tusubiri retest vizuri, then tuendelee naye, ama akivunja chini tuje basi, this is the second nini impulse wave, kwa tunaenda kutafuta tatu, ambapo tunaangalia hii edge hapa, tutakuwa tunaangalia hii edge hapa, tutakuwa tunaangalia hii edge hapa. Obvious ya kwanza itakuwa ni hii hapa, ambayo ikichukua vizuri obvious itatupeleka sana 104. Obvious is a big thing, lakini hizi za kuchanganyaga kidogo. Okay, V25, I guess you're ready. Okay, tutoke kwenye V25, let's come to back to V10. Kwa hiyo tumebakiza V50 chini, sio mbaya. Toe huyu, hakuna wa wewe ni very special more than others. No, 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 no. V10 kabai aliweza kupata this entry. My God, he's milking it now. He or she is milking it now. I missed this trade. Meanwhile, lakini anazidi kuload, nataka niangalie why tuli miss this entry hapa chini. To our criteria of trading, couldn't we see this thing here kabla haijaanza kumove? Isingetupa sababu ya kuondoka hapa chini for real. Achana hizi corrective impulse times zinakuwa zinasumbua kuzipata kwa sababu wanakuwa wanataka. Couldn't this give us green light huko chini, itengeneza cup na kuja kutengeneza endo nzuri. At least ungeona hata cup and endo. Hii ilikuwa ni rejection moja, rejection moja nzito. Jamaa alivunja kirahisi kweli. Jua impulse yake ilikuwa kubwa. Kama hii ni sehemu yenye rejection nzito kweli, lakini the way alivyokuja this trade alivunja is Very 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 simple way, yani hataki kumsumbua. Lakini hata hii ilikuwa haionekani. Kwa hiyo ni 5 minutes. Ah, still no, yani alikuwa haonyeshi sababu za kupanda juu, still hakuonyesha reasons all this way, all this way, hakuna correction nzuri yenye kusababisha sisi kuichukua. No, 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 bado, yeah, sure, no. Ah, bas haikuonyesha green light sisi kuingia hapo. Haikuonyesha green light ya sisi kuingia. Alimvunja we very very easily. Okay, cha kufanya kwanza ni kudelete the thing. Ah, okay. Let me check hivyo anatoka chini. Hivyo ilikuwa inatoka chini, ilitokaje? Papa. Chukue huyu na huyu, bado huyu alikuwa very out, my brother. Brother, my brother, very out. Sometimes maybe hizi soko zitakuhitaji uchukue maamuzi. Subiri sana structure. Lakini ukiona hivyo chukua at the minimum lot size, chukua lot size kubwa. Come on, load haraka. It is 30 minutes. I'm thinking of using at least 1 hour to do this analysis, and from tomorrow itakuwa ni very easy kwa sababu utakuwa unaangalia what the market has done, movement yake inaendelea wapi, what are we looking hivyo. Ukisema ichukue hii hapa, obvious itakuwa imetukataa, imetudanganya. Okay, naona soko limeload vizuri, so let's go to hours first. Tutakuja chini. You know what? Remember the story back then, the time of Jesus and who was that? Come on. I'm just stretching. I need to do push-ups, push-ups. I need to do some push-ups. The time of Jesus, when Jesus came to Galilea, found Zacchaeus, one of the shortest one that was described in the Bible. Zakayo au Zakaria alipanda juu ya mti mkubwa mrefu. Oh. Something is here. Something is coming here for us. Come on, guys. Can be ready to miss this. No, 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 no. This is volatility 50. I am not ready personally to miss this. No, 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 no. This is way too big, way too big. Come on. Internet, can't you go first, please? But internet, but no, this is also icy. Panda juu mradi kumuona Yesu. Okay, this is it. Huyu mjomba jana alitembea juu sana. This place tulikuwa namsubiri aje afike, then tufute everything kwa sababu kashakubali downtrend. Hii anaonyesha engineering liquidity, nikitegemea atarudi. Of course hapa alipagusa sana tu ndo manilio hela hiyo ndo ikatukimbiza this risk kubwa sana. Let me count. Obvious, it's very big, very very big chana. Lakini hapa ilifika, so engineering liquidity ilikuwa manili, ilikuwa portrayed. Engineering liquidity inafanyaje? Impulse, correction, impulse, correction, kavunja hilo, kavunja hilo up, kaivunja hilo up, then Hii hapo pap, then move nyingine hii hapa ambapo obvious kama kashaweza kuendo hii engineering liquidity hapa, tegemeaje afike hapa na kumvunja zaidi, ambapo sasa hivi anafanya pullback and I think the best time to enter this market hapa. Okay, ladies and gentlemen, ukiangalia hapa njia liquidity ilikuwa hapo trade, maana alikuja akashika, then aliacha nyama, aliacha wick kuacha nyama. So let's move down. Yeah. Mimi nilisema nilitarget sehemu yangu ambayo nitakuwa naangalia soko. This zone, turudi kwenye 24 hours again. Sorry, hii zone imekuwa caught hapa na I'm glad kwamba ndo entry zetu zinakaribia kuingia sisi. I didn't think of today tutakuwa na entry, lakini now I see. Okay, tunaenda chini 4 hours. Tutaenda kupumzika leo while counting your blessings, counting money. Don't be ready to miss this, friends. Don't be ready to miss this for real. Okay, tutaangalia this place hapa and I am glad kwamba tuko humo ndani kwa sasa. This place hapo kama ndo sehemu yetu ambapo personally naweka entry sasa hivi hapo soko likishika hapo, lakini kwa sababu haijafikiwa tuendelee kufanya analysis kidogo. Tunaenda kuangalia. Okay, tunachotafuta hapa ni kuja na nguvu sana, is not a big deal. Hii impulse inaonekana nguvu yake ya juu ina nguvu sana, lakini kumbuka jana kuna nguvu zaidi. Tukitafuta ni liquidity kuonyesha change of market structure, alikuwa na buy haja sell, obvious itachukua muda. Kwa hiyo tunachoangalia hapo juu tumpunguze zaidi kidogo, mpaka hapo, yeah, hapo for real hapo. Kwa hiyo tunachokiweka as easy as flash, naenda kuweka lot size moja nzito sana, sijaweka nanilii leo, but tomorrow nita attach account yangu hapa tuweze kuitazama sote kwa pamoja. Hiyo pap, our target is very huge, yes, for real. Tunamweka juu kidogo tia hii juu kidogo tu, target mpaka huko chini na zaidi. Okay, ratio 1 to 24, 25. This is 24. Tumwachie room kidogo aweze ku 10 1 is to 22. That's not too bad. Yeah, that's place. Angle hiyo. Ah, sure. Kwa hiyo this market mbona amerudi kwenye 24? No, anatakiwa ashuke hapa kwenye mstari. Yeah, I mean hapo. Yeah, real sio mbaya ikikaa hapo 0.3. So njoo first tufanye mahesabu yetu hapa. Derive calculator, calculator, derivative, my goodness, derive calculator. Okay, tuende ya forex. No, lakini sitaki ya forex. Synthetics ya 50 Naweka 5 times 0.3 0.4 tatu mara 15, $6 this entry. Lakini what are you going to earn? 6.54, 6.4, make it that way, $96. Sounds promising. So I'm taking this pair right now here. Today is 10th of June 2023. I'm speaking, I'm taking this pair. Yeah, taking this pair. Okay, that is V50. V50 sell limit. What's the entry price? 161, 161, 53, 73. Stop loss level 161, 83, 90. TP, I'll put it right up. Oh, that's the first order. It's a limit. Second order, it's a limit. Third order, it's a limit. Fourth position, it's a limit. Fifth position, 1, 2, 3, 4, 5. Yeah, sure. Then I'm taking this stop loss to every position. Modify it, modify this position. Last three, modify this position. That's it. I'm speaking. I am watching this market really very closely. That this market is going to give me an entry. Very big, big one. Okay, ladies and gentlemen, let me lock this thing. Let me save it. Let's get back to 4 hours. Just show you I see this very fast. Okay, here it is. This is a thing. But if you see this, you can say this is like it's like a, this is like pattern. Yeah, I say like this is like a pattern. Which kind of pattern is this? This is ascending. No, this is not ascending or descending. Hii inafunguka. What is this triangle ambayo inakuwa inafunguka? Nishaisahau its name. So no big deal. Nimeweka personal itokea page huku chini. Hem, tuone pia day ikoje kabla hajafanya maamuzi yoyote yale makubwa. Day za jana zina sell. Na hapo imekuja sehemu ya resistance ambapo soko inabidi respect your resistance. Na hapo tunaona engineering liquidity imekuwa solved. Obvious. Let's risk this thing. Hata hii output huku chini. It maybe zikata more than that. Tukadondoka hata paka huku hivi tukahesabu even $500 or $600 from that entry above.
Kwa hiyo meanwhile if risk it, kitokea hajagusa well and good, kitokea imegusa well and good pia tuna count faida. Afu meanwhile pia akigusa hapa tuta break even mpaka huko chini, kataa, it's okay, aiacha tuna break even, lakini haikubali, well and good, we are counting these profits na tukamdondosha even more down, sio hapa tu alipoishia, even ya kutafuta this angle huko chini, and it will be more than I think $500 mpaka hapo. Obvious ikifika 20, no, 400 something, 18, 400 18, 270 off. I think this is 20. Let's make it 20. Sababu kuna margins za juu na chini. 300 it's not too bad. Of course pia na lot size inachangia, lakini 300 something. Okay, this is I save. I save kwenye time frame 30 minutes. Ya kwanza ni unlock, nipe uwanja kutamba. Tunaiachia 5 minutes. Let me check. Tutaiona vizuri. Of course tutaona entry ikishikwa. So reset chart. Yeah, let's see this classic here eaten. Okay, thank you. Tunaingia V75. Kati ya huyu na huyu tu delete upi? Let me check. Delete tu sababu everything the same. V50 tumeshamwangalia. Kwa hivyo 50 day. I'm sorry. 10 day. I'm sorry. 75 DM 75 10 100 na vimia sijaweka. Ngoja 75 pia na movement na kitoto kweli. Ya mia na kitoto sana. Vimia big moves right now. Okay, tunaanza 24 hours kama kawaida. Okay, meanwhile kwenye 24 hours tuna delete everything. Takuona hii move yote vizuri. V75. V75 ametoka huko juu akiwa na sell. Pa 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 pa. Pa. Ana sell tu. Pa. Ana sell. Ana sell all the way down mpaka hapo. Aya, okay. Tukiachana na hapo, alikuja akavunja hii structure. Hapa akafika hapo akarudi. Hapa hajafika, akafika hapa. Ozi alizidi hii. Oh yes, ilikataa juu. Ya hapa ndo the main, na nilikuwa akivunja hii. Meanwhile, ninavyoona kwenye hili soko tuipe sehemu hapa, alikataa. Obvious, tunaangalia from here, naangalia soko from there. Akivunja hii basi tumekataa uptrend, tunaendelea na downtrend. Ama akivunja hii pia mpe sana hapa chini au bila kusahau, akirudi kumvunja huyu atacheza cheza humu ndani which na tumpe na huku juu.
Meanwhile hakuna kumchukua huyu pia mpaka tuoneshe anataka kwenda wapi, mpaka atuoneshe anataka kwenda wapi. Bila kutuonesha hatutachukua hatua yoyote ya kumbeba pia. That's it. Ndio we have a V75 kwa I'm locking it na save, then naenda kwenye pair nyingine which is jump 75. 24 hours, delete everything, reset the chart. Yeah, huyu pair ana kelele nyingi, ana move, ana big moves. Sijui anamtafuta nini huku chini, which kiukweli atakuwa na hela lakini hela ndogo sana, zake ni za kitoto sana huku juu. Hapana, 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 no, hafai kuchukua huyu. By this time sidhani kama anafaa kuchukua huyu trade, kwa hiyo I don't think so. Achane naye, si ndio? Ana moves ndogo sana, so can't afford this time to waste energy and time to this pair. Okay, to delete kitu tuiache, delete everything every time. Yeah, of course. Pair tunaona inapanda kishikiaji, lakini declare hiki tumepanda mpaka no delete this, tutakuja kuvuka hii engo hapa juu, tuta declare badilika, lakini kumbuka this angle imekaa kwa shida, hata hapa ilikuwa inapanda kwa shida, kwa watakuwa wanajua kwamba watakuwa wanaenda nayo, lakini really no moves kwenda juu. Very very small moves. Oh. Very very small moves, very small moves. Na hapa kuna hapa which is very very small. Ndio kiukweli hata ipe hata akipanda juu is not sio nzuri kwetu. Or else the nearest place ni hapa, kwa hiyo tunampa pia na huku chini, akiweza kuivunja hii angle declare iko kwenye sehemu gani? Yeah. Ambayo tukisema tumchukue hadi ifikie hapa ni pesa ngapi? 90, 50, sio mbaya, lakini the most best place ya kumchukua huyu pia shavunja na kacha nyama single there, very very pretty. Chana zone kwenye lei hiyo ndio point yetu. Okay, that is our point. Kwa hiyo meanwhile tunamwacha huyo. Okay, nahisi nimekamata 40 54 minutes. Very impressive. Naweza kuangalia pia zote hizi jioni saa 1 tutakuja kuangalia pia za currency. Saa 1 au tutaangalia pia za currency, then tutaendelea na ratiba yetu. Meanwhile turudi kwenye V50 tukague movement yake, na kabla sijaendelea na pair za currency, I'll give you update kwenye hii pair. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaingia hapa then tuna iwekea star, but this is pair ambayo tutakuwa tunaitazama all day ya leo. Thank you very much and I'm really humbled to be with you here na kuwafundisha kuhusu this Lessons tunafanya analysis market structure together. I'm looking forward for this progressive moves every single day, kila siku, every single day. This time tunafanya analysis, tunaingia trades all of us kwa pamoja wote. So I'm very happy na see you, see you again, see you again. Love you so much.